Basi nianze na kukukaribisha tena msikilizaji wangu katika sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinazungumzia historia ya wokovu toka ilipoingia hapa Tanzania wakati huo ikiitwa Tanganyika mwaka 1927 hadi hivi leo. Katika awamu ya kwanza tuliona kwamba tulikuwa na kanisa ambalo lilikuwa limekuja kuanzishwa na mtumishi wa Mungu Missionary Paul Derry mwaka 1927 ambalo ni kanisa la Pentecostal Holiness Association. Na nilifikia sehemu ile ambapo Missionary Derry alikuwa ameenda Marekani kwa ajili ya likizo, na alivyorudi akarudi na jina la Tanganyika Assemblies of God kwa wakati huo, maana sasa akawa kwa mara ya pili ametumwa na America Assemblies of God. Baada ya hapo uamsho uliendelea na injili iliendelea kuhubiriwa kwa nguvu sana mpaka ilipofika kwenye miaka ya 60 injili ikawa inahubiriwa kweli kweli, na hasa mikoa ya Mbeya na sehemu mbalimbali za nchi yetu, injili sasa ikawa inahubiriwa ile injili ya kweli. Baada ya kuendelea, Mungu aliwainua wahubiri wakubwa kwa wakati huo ninaowafahamu na ambao nimewahi kuwaona kwa macho yangu. Alikuwepo mzee wetu ambaye anaitwa Askofu Emmanuel Lazaro. Huyu kweli Mungu alimtumia sana. Katika shuhuda zake tutajaribu kupitia chache zile ambazo nilimsikia mwenyewe akizizungumza kwa mdomo wake. Kwa mfano, alipokuwa ameenda Nigeria kwenye huduma, Mungu alimtumia kweli kweli, na alienda katika shule ya viziwi. Wengi waliweza kufunguliwa na kuponywa. Sikumbuki idadi sasa hivi kwamba ni wangapi, lakini ni zaidi ya nusu ya wale viziwi walipata kupona. Viwete wengi wakawa wameponywa katika mkutano wake. Na wakati anarudi nyumbani sasa, akiwa pale airport, ndege imefungua mlango, ye amepanda, yuko kwenye ngazi, akaletwa mtu mmoja anakimbizwa kweli kweli. Sasa akasimama pale kwenye ule mlango wa ndege, akasema kwenye ngazi ya ndege, akasema unahitaji nini? Yule mtu akasema mimi ni kiwete, ninahitaji kuponywa. Akamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Na yule kiwete aliweza kusimama pale, akaanza kufurahia na rukaruka, na mtumishi wa Mungu Emmanuel Lazaro aliweza kuingia kwenye ndege na kuendelea na safari yake. Lakini pia kuna wimbo ambao tulikuwa tunauimba zamani. Wimbo huu mzee huyu alipewa na malaika. Wimbo unasema hivi: haya twende sote kunyumba ya baba, kunyumba ya baba, kunyumba ya baba. Haya twende sote kunyumba ya baba, kuna furaha, furaha, furaha. Wanashangilia wapi? Kunyumba ya baba, kunyumba ya baba, kunyumba ya baba. Wanashangilia kunyumba ya baba, kuna furaha, furaha, furaha. Huu wimbo ilikuwa hivi. Yule mtumishi wa Mungu akiwa anamtumikia Mungu, na kama ambavyo tunafahamu majaribu ambayo watumishi wa Mungu wengi tunapitia, kuna wakati unaweza ukaishiwa fedha kabisa. Na wewe tukumbuke ya kwamba alikuwa anafanya kazi serikalini mpaka alipoacha baada ya kuitwa na Mungu. Sasa siku moja akiwa hana fedha, anafikiria, walipeleka mkungu wao mmoja kwenda kuuzwa pale sokoni Moshi, haukuwa umenunuliwa. Sasa akawa amekaa na tafakari, Mungu umeniita kweli katika hali ngumu namna hiyo, Mungu inakuwaje sasa? Ndipo Mungu akashusha jeshi la malaika wakiwa wanaimba wimbo kama huu. Sasa huyu mzee alikuwa akiimba huu wimbo, kanisa zima watu tunafurika Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu inatembea isivyo kawaida, wagonjwa wanaponywa, watu wenye vifungo mbalimbali wanafunguliwa. Kwa hiyo ndivyo injili ilivyokuwa inahubiriwa. Lakini pia kulikuwepo na aliyekuwa msaidizi wake, maana sasa baadaye mwaka 1967 wale wamishonari wa Kimarekani wakaamua kukabidhi uongozi kwa wazawa au Watanzania wenyewe, na wakati huo sasa ilishapata uhuru Tanganyika, kwa hiyo ikawa ni Tanganyika huru. Baadaye ukaja muungano mwaka 64, lakini mwaka 1967 ndipo askofu wa kwanza wa Tanzania Assemblies of God huyu mzee Emmanuel Lazaro aliweza kuchaguliwa, na makamu wake akawa anaitwa Moses Kulola. Nimezungumza habari za mtumishi wa Mungu Emmanuel Lazaro. Sasa makamu wake ambaye alikuwa anaitwa Kulola, yeye aliendelea naye kuhubiri Injili,
Yo. Hula bandalaba hukakashabakata. Nitafurahi nikiona uso wako kule. Nyie ni wana injili wote. Wengi wenu mmeona tangu imeanza injili hapa nchini.
na alikuwa amepakwa mafuta kuliko kawaida. Nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea katika mikutano yake isivyo kawaida. Nitakuchambulia michache tu. Kwa mfano, mwaka mmoja akiwa pale Dodoma, katika vijiji vimojawapo vya Dodoma, akiwa anahubiri mkutano wa Injili kwenye kanisa moja. Wakati huo lilikuwa limejengwa kwa tembe. Wale wasiofahamu nyumba za tembe ni kwamba kunakuwa na nguzo pembeni, alafu kuna linakandikwa udongo na juu linaezekwa, kwanza inawekwa miti ambayo ni mapaa, alafu zinawekwa fito nyingi, nawekwa nyasi, wanaweka nyasi na mwisho wanaweka udongo juu. Kwa hiyo linakuwa ni zito sana. Sasa likianguka, kwa kawaida watu walioko ndani wanaweza wakafa wote, kwa sababu wanakuwa wameangukiwa na mzigo mzito. Sasa mwaka huo wakati anahubiri Injili, walikuwepo watu wengi waliokuja wakihitaji kuombewa. Walikuwepo viwete, walikuwepo vipofu, walikuwepo watu wenye magonjwa mbalimbali, wakawa wamejaa kwenye lile tembe. Wakati anaendelea kuhubiri ile Injili, nguvu ya Mungu ilishika, ikashuka kwa nguvu. Kwa hiyo lile tembe likaonekana linatikisika kama linataka kuanguka. Kwa hiyo watu walichokuwa wanafanya ili kujiponya ni kukimbia nje, lakini Mungu kumbe akawepo mle katikati. Tikisiko lile Mungu aliliruhusu kwa sababu wale waliokuwa viwete wakati wanajaribu kujiokoa watoke nje, wakashangaa miguu yao inanyoka, wanapata kukimbia, wanatembea. Wale waliokuwa vipofu macho yakafunguka. Kwa hiyo hawakuweza kujigonga na zile nguzo nyingi zinazokuwa kwenye nyumba ya tembe. Kwa hiyo tunaweza tukaona huyu mtumishi wa Mungu jinsi alivyokuwa amepakwa mafuta. Lakini pia ushuhuda mwingine ambao ninaukumbuka vizuri katika mambo mengi ambayo huyu mtumishi wa Mungu ameweza kutumiwa na Mungu ni pale Temeke, wakati alipokuwa anahubiri Injili. Nakumbuka kuna mkutano mmoja alikuwa ameuandaa Bishop Kakobe. Alikuwa amechapisha kadi zilizokuwa na rangi ya nyekundu hivi, alafu zikawa zimeandikwa mkutano mkuu wa Injili Temeke. Kwa hiyo katika ule mkutano kuna mambo makubwa sana Mungu aliyafanya katika ule mkutano. Mabasi alikuwa anatoa wagonjwa Muhimbili, anawaleta kule, wanaponywa, wanafunguliwa na kurudi nyumbani. Lakini pia alikuwepo Dr. Mdachi. Dr. Mdachi alikuwa ni daktari wa Mwalimu Nyerere, na yeye alikuwa ameparalyze kwa muda mrefu. Sasa akiwa ameparalyze kwa muda mrefu, kumbuka kwamba alikuwa ni daktari wa mtu mkubwa, wa kiongozi mkubwa wa nchi, wa rais wa nchi. Kwa hiyo serikali ilifanya kila jitihada za kumpeleka katika nchi mbalimbali, Uingereza, Urusi na nchi zingine kutibiwa, lakini haikuwezekana. Ndipo siku hiyo wajukuu zake walipomwambia kuna mkutano kule wa Injili, basi akawa anacheka tu, maana aliota usiku ule kwamba mjukuu wake mmoja amekuja amemletea ujumbe, amemletea message yake. Sasa na bahati nzuri yule ulivyokucha mjukuu wake akaja akamwambia, hey, kweli babu, nimeota umeniletea ujumbe. Akasema mbona sina ujumbe wote, hakuna message yangu. Akasema baadaye yule mtoto akakumbuka, akasema kweli babu, kuna ujumbe wako hapa, ni hii message kwamba kuna tangazo la mkutano. Basi ye mwenyewe ajua. Ilivyofika wakati wa mkutano kuanza, basi akawa amekuja ameletwa na watoto wake, na alivyoletwa na watoto wake siku ile wakawa wanasikiliza Injili. Ulipofika muda wa maombezi, wakaambiwa watu washike mahali panapouma, au kama umemleta mgonjwa umshike sehemu zinapouma. Ndipo alipoombewa na yule mtumishi wa Mungu Dr. Mdachi, pale pale aliweza kusimama na akatembea, na ilikuwa ni tikisiko kubwa, ni miongoni mwa miujiza mikubwa mikubwa mno. Kwa hiyo mikutano pale ilikuwa inaendelea Temeke na sehemu zingine mbalimbali, lakini mimi ninazungumzia sana Temeke sababu Temeke ndio mikutano yake mingi mimi nimeweza kuhudhuria. Kwa hiyo Miongoni mwa vitu vikubwa pia vilivyotokea katika mikutano yake, kuna siku moja sisi tukiwa bado vijana, basi alikuwa anahubiri pale. Bahati mbaya sikuwa ninatunza kumbukumbu ya tarehe, kwa hiyo tarehe mtanisamehe. Kulikuwa na mkutano mkubwa sana na nguvu ya Mungu ilitembea, viwete wakapona, vipofu wakapata kuona, watu mapepo yakawatoka, watu wakawekwa huru na kadhalika. Sasa tukaingia mle ndani, ninakumbuka tukiwa na watu mbalimbali, akiwepo marehemu Joseph Marego, marehemu Magukura, Michael Magukura na wengine. Tukiwa mle tukasema tukamshukuru Mungu kanisani. Kisha tukawa tumeingia kanisani kumshukuru Mungu. Sasa tulivyopiga magoti, nguvu ya Mungu ilishuka isivyo kawaida. Kwa hiyo watu tuliendelea na maombi, kuja kushangaa imeshafika saa 11 alfajiri. Kumbuka tulianza kwenye mida ya saa 12:30 jioni. Sasa kilichotokea pale ni kwamba wengine, mimi sikuona, lakini wengine waliona malaika ambao walikuwa wanapita wanagusa mabenchi. Wakigusa benchi lenu, basi watu wanajaa nguvu kweli, wanajaa nguvu kweli. Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa yanaendelea na Mungu aliweza kumtumia sana huyu mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Hata kabla ya kuokoka mimi, ninakumbuka nikiwa pale shuleni Mtwara Technical, siku moja vijana waliookoka walifanya kampeni ya kutualika kwenye ule mkutano. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa sijui mambo ya wokovu kama nilivyotangulia kusema katika sehemu yangu ya kwanza, basi mimi nilikuwa ninaogopa kwanza kwenda, kwa sababu niliambiwa ukienda tu kwenye mkutano ya watu waliookoka utashangaa tu, utajikuta unalia bila sababu. Sasa na mimi nilikuwa najiangalia niende nikalie, ni kijana mtanashati kama mimi, alafu ni kwa hiyo lakini nikasema ngoja nikasikilize. Kwa hiyo nikaa nimeenda kusikiliza ule mkutano wa Injili. Sasa nikamkuta akaa anazungumzia habari za kurudi kwa Yesu, akaa anazungumzia habari za vita ya Armageddon. Sasa nikaona wengine wanaangushwa na mapepo, wengine nguvu ya Mungu inashuka, wanajaa Roho Mtakatifu. Na mimi nikaona kama natikiswa tikiswa hivi, nikaamua kukimbia. Nakumbuka wakati wote tulikuwa na rafiki yetu moja, rafiki yangu moja ambaye alikuwa ni yeye ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni padri na alikuwa amekuja na Land Rover yake short chassis. Sasa baada ya ile injili niliona aliwasha gari na yeye alikimbia. Kwa hiyo tukawa wengi tuliokuwa tunakimbia ule utisho wa Mungu ulivyokuwa unashuka. Lakini neema ya Mungu yatosha. Hatimaye mimi nikaja kuokoka. Lakini pia mtumishi mwingine ambaye Mungu alikuwa anamtumia alikuwa anaitwa Christian Kiwia. Huyu alikuwa ni mhubiri wa Injili ambaye Mungu alimtumia naye kwa namna yake ya peke yake, na mikutano yake ilikuwa ina nguvu mno na ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Ninakumbuka siku moja akihubiri pale Mtwara, sehemu inayoitwa Mdenga na Madi, wakati akitoa ushuhuda wake jinsi alivyomaliza kidato cha sita na akawa amesikia wito na kuja na kuanza kumtumikia Mungu. Na aliwahi kutumika pia katika kanisa lile la Mdenga na Madi ambalo lipo mpaka leo. Kwa kweli Mungu alikuwa anamtumia sana, maana alikuwa akihubiri watu wanajazwa Roho Mtakatifu na kadhalika. Mungu alimtumia sana kwa ishara na miujiza na maajabu mengi. Kwa hiyo hiyo ndiyo injili iliyokuwepo miaka hiyo. Haikuwa injili ya kubabaisha, ya kulazimisha muujiza. Hapana, miujiza ilikuwa ni tele kama vile Biblia inavyozungumza katika Marko sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 14. Biblia inasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa akila, akawakemea kwa ugumu wa mioyo yao na kwa kutokuamini walipomuona wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akamwambia, basi enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, watapata afya na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hawakuwa wanalazimisha, labda mtu ambaye geuka kulia, kaa chini, labda fanya hivi. Hapana, ile neema iliyokuwepo katika nyakati hizo ilikuwa inatisha, kwa sababu ukifika kwenye mkutano tu, kwenye viwanja vile, utisho wa Mungu kwanza uliokuwepo ulikuwa unakutosha kukufanya uwe na adabu. Lakini si hao tu, alikuwepo pia mtumishi wa Mungu mwingine ambaye anajulikana kama Daudi Kuseria.
Huyu nilimkuta akifanya mkutano wake Kongwa kwa mzee mmoja ambaye ametangulia katika Bwana, alikuwa anaitwa mzee Tito Fungo. Ndipo nilipokutana na huyu mzee, na wakati ule nakumbuka alikuwa anasoma masomo yake, na tukawa tunajaribu kujadiliana kidogo. Sijui kama anaweza akanikumbuka, lakini mimi ninamkumbuka vizuri. Walikuwa ni wanainjili, akifika hapa neno la maarifa linaanza kufanya kazi. Hata kama mtu umejichanganya tu, ukikaa mbele yake akwambia niitieni yule kijana. Ukija mtu ukiwekewa mikono tukakoma kuna madudu kama kuna nini vinakutoka, unafunguliwa, unawekwa huru. Hao ndio waliokuwa wanainjili waliopeleka injili hasa hasa. Lakini pia kuna wengine ambao walikuwa hata hawajulikani sana, lakini Mungu aliwatumia sana. Kwa mfano, kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu kule Mtwara aliitwa Beda Mpumbe. Beda Mpumbe Mungu alimtumia sana sana katika ishara na miujiza. Nakumbuka siku moja akiwa pale, akiwa ametembelea hapa Ubungo, Dar es Salaam Ubungo. Wakati huo kanisa lilianzia Ubungo National Housing, shule ya msingi pale karibu na Rubada, ambapo sasa hivi limejengwa lile makao yaliyokuwa makao makuu sasa hivi wamehamishia Dodoma, lakini ilipojengwa kanisa la Ubungo TAG, akawa amekuja pale, alikuwa tuna kispika hiki kihoni spika kibetha, Betha vilikuwa vimeandikwa Betha. Basi akiwa na vile vispika vile vidogo, akasema nani wanaamini ya kwamba mtoto huyu, katoto kalikuwa miguu imejikunja kabisa na mikono imepinda, nani wanaoamini kwamba Bwana Yesu atamfungua mtoto huyu? Watu tukabaki tunakodoa macho. Akasema wale wanaoamini pamoja na mimi. Yule mtoto aliweza kufunguliwa wakati ule ule. Lakini si hivyo tu, nguo zake zilikuwa zikianikwa, asipite mtu mwenye pepo karibu. Akipita mtu mwenye pepo karibu kwenye nguo zilizoanikwa za Beda Mpumbe, mweleka chini. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani Mungu alivyokuwa anawatumia. Nguo zake kama zinafuliwa mtoni, watu wakae upande wa juu. Wakikaa kwa upande wa chini yanakotiririkia maji, kama kuna mtu mwenye mapepo nini, ni ole wake. Kwa hiyo ilikuwa hakuna mchezo. Na wakati huo kweli ulikuwa ukitembea katika jiji la Dar es Salaam, uamsho uliokuwepo ulikuwa unatisha. Maana ulikuwa ukifika kwa mfano chuo sasa hivi wanaita DIT, lakini wakati ule wakiita Dar es Salaam Technical College. Unakuta vijana wamemaliza masomo yao wakati wa mapumziko, wamejipanga kuanzia fire, wanagawa tract, wanaambia muamini Yesu. Ukienda katika mitaa ya Kariakoo, ukienda wapi, wakaungana wengine na wale wa Lindi Street kule. Kwa hiyo kulikuwa hakuna muda wa kucheza, injili ilikuwa inahubiriwa. Kipanda kwenye mabasi ya UDA wakati huo Ikarus Kumba Kumba, ambaye anafanana na mabasi sasa hivi ya mwendo kasi. Ilikuwa injili inahubiriwa mle. Kulikuwa hakuna kupoa poa ambako kumepoa sasa hivi. Sasa hivi watu wanavizia tu wahubiri kwa redio, wawashawishi watu kwa uongo, labda njooni nitagawa kitu fulani, njooni. Hapana, hiyo sio. Kwa hiyo wazee wetu ndivyo walivyoweza kuhubiri injili, Mungu akiwatumia kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo kwa leo niishie hapo. Mungu awabariki. Niendelee kukukaribisha katika sehemu ya tatu ambayo iko mbioni kuja hivi karibuni. Karibu na Mungu akubariki sana.